Kwa majina naitwa Elvas Festo Mbogo, ni meneja taasisi ya Nyakitonto Youth Tanzania katika mradi wa Accelerated Innovation Delivery Initiative, mradi ambao unafadhiliwa na watu wa AGRA. Na leo tuko field tunajaribu kuzungukia kuona wakulima wanafanya nini, ikiwa ni pamoja na kuangalia teknolojia ambazo zinatengenezwa ndani ya wilaya hii ya Kasulu. Na kwa bahati nzuri tumebahatika kufika GEMEGI Company Limited, na tumeona kwamba ni kampuni ambayo baada ya kugundua kwamba wakulima wanapata changamoto kubwa sana kwenye upotevu wa mahindi na mazao mengine, kiasi ambacho ile post harvest hand loss inakuwa ni kubwa sana, wamekuja na mpango wa kutengeneza mashine za kupura mahindi. Ni mashine ambazo wanakusudia kuzitengeneza hapa hapa katika kiwanda cha GEMEGI, na mashine hizi zitakuwa zinauzwa kwa wakulima, lakini pia wale wakulima ambao wanakuwa hawawezi kuuza watakuwa wanaweza kukodi.
Kwa majina naitwa Kenneth Dismas Alfredi, mzaliwa wa Nyakitonto, pia ni fundi kuchomelea. Pamoja na hiyo, mimi nafanya kazi na kampuni ya GEMEGI Limited. Mimi nimeamua kutokana na ufundi wangu nimeamua kufanya hii kazi kurahisisha kwa wakulima. Pia nimetoka Mbeya kujifunza hii teknolojia ya kutengeneza mashine za kupukuchua ili kurahisisha kazi.
Kwa nini mliamua kwenda Mbeya? Mbeya unaenda kufanya nini?
Nilienda kujifunza kutengeneza hizi mashine pamoja na kuona kwamba kwa mwaka jana GEMEGI Company Limited pamoja na kulima heka nyingi za mahindi imeona kwamba kuna udhaifu ambao unafanyika kwa wafanyakazi na upotevu wa mahindi wakati wa maimbuzi.
Okay. Kwa hiyo sasa mnapotengeneza hizi mashine ni kwa ajili ya GEMEGI peke yake au pamoja na wakulima wengine?
GEMEGI Company Limited inanufaisha kwa jamii pia na wanakikundi.
Kwa hiyo hizi mashine mtakuwa mnaziuza au mtakuwa mna kufanya kazi?
Kwa kuwa kiwanda hiki ni bado ni kichanga, pamoja na mashine ambazo zitakuwepo zitafanya kadiri ya jinsi watu watakavyokuwa na uhitaji, ambavyo hizi mashine kwa kuwa na uchache wake, kwa wale watakaopata nafasi watakuwa na tumia mashine.
Kwa hiyo unaniambia kwamba wakulima wanaweza wakaja, kama mtakuwa mmefanikiwa kuongeza uzalishaji nje ya mahitaji yenu, watakuwa na uwezo wa kununua mashine hizi.
Itakuwa hivyo.
Na hii mashine inakuwa na uwezo wa kufanyaje kazi? Kwa mfano nikienda nayo shamba labda inafanyaje kazi hasa?
Kwa hii mashine utaratibu waga wafanyakazi wale wanakusanya mahindi sehemu moja, baadaye inakuwepo anayeongoza hii mashine na wanaoilisha, yaani wale wanaochukua yale mahindi na kuweka
Ndio kulisha. Kumbe kuchukua mahindi na kuweka mle ndani ndio kulisha mashine.
kulisha mashine.
Ehe.
Wanakuwepo na wengine wanaochukua mahindi ambayo yashapukuchuliwa wanapakia kwenye magunia.
Sawa.
Na kwa uwezo wa hizi mashine una uwezo wa kupukuchua gunia, tuseme gunia 30 kwa lisali moja.
Gunia 30 kwa hisari moja. Kwa kumbe ukiwa na eka moja ambayo umetoa gunia 30 ndani ya hisari moja na kuwa umemaliza kupukuchua tayari. Aha. Sawa. Naona kuna mashine nyingine iko hapa. Labda tunaweza tukaiona. Naona mashine hii ni kubwa nikilinganisha na ile. Unaweza ukaniambia labda ubora wa hii mashine au tofauti iliyopo kati ya mashine hii na ile pale?
Tofauti haupo, vipimo ni sahihi. Lakini kwa hii mashine, kwa kuwa umeona kwa mfano hiki kinu chake cha kuweka mahindi hakipo. Na kimsingi hiki hapa ni kidogo kuliko kile pale.
Ambayo cha kulishia. Ndio. Kwa kile itakuwa ni kikubwa kuliko hiki. Kuwa kikubwa inasaidia nini?
Kuwa kikubwa inasaidia kwa kitu kimoja. Pale mtu anapoweka mahindi huaga mengine tunaepuka yasidondoke. Halafu pia kama umeweka siropu kali, manake ule ulishaji yule anayelisha, manake inaweza kaongeza speed. Manake hii mashine huaga tunaangalia kuna upande huu hapa wa puli. Mzunguko, manake mzunguko wa hili puli huaga kuna zile puli ndogo. Zile puli ndogo manake hii hapa mzunguko wake ni mara mbili ya ile ndogo.
Kwa ile ndogo inazunguka haraka haraka sana, alafu
Hii hapa manake ile inazunguka haraka haraka, na hii hapa manake mzunguko mmoja manake ni sawa na mbili.
ni sana mbili. Sawa. Basi asante sana. Nadhani nitarudi tena kuweza kujua kama nilivyosema kwamba mwaka huu tunategemea kuwa na mashine 10 kabla ya msimu wa nini? Wa mahindi. Labda nifahamu pia juu ya hizo mashine. Hizo mashine 10 mnahitaji mwanze kuziuza au mtakuwa mnazitumia ninyi wenyewe kama GEMEGI shambani?
Plani ya GEMEGI Company Limited manake imeleta kutengeneza hizi mashine kama huduma katika kijiji hiki.
Aha.
Manake baada ya kuona kwamba kuna hizi mashine kwamba zinaweza zikaja katika kijiji hiki hapa kisaidie wakulima, manake inaweza ikasaidia kwa wakulima kuwa na morali ya kusema kwamba hata wakipanda sehemu kubwa, upotevu wa mahindi au kuwa na ule ugumu wakati wa kuimbua, hii hapa inaweza ikarahisisha kidogo.
Kwani wakulima wa Kanazi wapi wakitaka hawezi kuja kuchukua?
Kwa upande wa hii mashine haina ubaguzi.
Kuna wakulima ambao kama ulivyoona kwamba GEMEGI mwe kulima ekari 200. Kuna wakulima ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kulima ekari nyingi au ni kikundi sasa kinahitaji kimiliki mashine. Wanapokuwa wamekuja GEMEGI kuhitaji kununua mashine ili wawe nao ya kwao, gharama inakuwa kama shilingi ngapi kama mnasaidia wakulima?
Kwa upande wa mashine, kwa gharama yake kwa haraka haraka kwa hii mashine ukiija kiwandani kwamba unataka ufike unabeba, yani ni complete, mtu anafika ana testi, anawasha, anaenda.
Gharama sasa anawasha tu.
Maana yake inatakiwa aje na 1,100,000.
Lakini nimepata tamani kufahamu hicho ili sasa nianze kuambia wakulima kwamba kuna mashine za 1,400,000 zinaweza kuwa zinapatikana GEMEGI, hata kama mmesema mtakuwa nazo 10 angalau kabla ya msimu wa mavuno, basi tunaweza mkawauzia hata 8 mkabaki ninyi na 2 kwanza. Sinawezekana?
Nadhani inawezekana.
Asante sana.
Haya, karibu tena.
Na mashine hizi zinatengenezwa hapa Nyakitonto, na kwa mujibu wa maelezo ambayo tumepata japo kwa ufupi ni kwamba zina uwezo wa kupura kuchua mpaka gunia 30 mpaka 50 kwa lisali moja. Kwa kama Nyakitonto Youth tunao kwamba ni fursa kubwa sana kwa wakulima, na sisi tuko tayari kuweza kuwasaidia wakulima, kuwapa maelekezo ili kuondoa tatizo la upotevu wa mazao shambani, kwa sababu wanalima eneo kubwa lakini wakawa hawana uwezo wa kuyavuna kwa wakati, kuweza kuwaunganisha na kampuni hii ili waweze kujipatia mashine hizi, kwa sababu tumeona kwamba angalau bei yake sio kubwa sana, ni bei ambayo wakulima mmoja wao anaweza kanunua au wengine wanaweza kachanga wakanunua kama kikundi. Kwa sisi kama Nyakitonto, hiyo cha kwamba teknolojia inazidi kusambaa, mkulima anazidi kurahisishiwa namna ya kutekeleza shughuli zake shambani ili kujipatia faida. Basi na kwamba ni bora aweze kununua mashine hii, kwa sababu akishakuwa nayo atanunua mara moja, atafanya nayo kazi miaka mingi, kwa inakuwa ni faida kubwa zaidi.